Naam, karibu tena kwa mara nyingine. Tulikuwa hapa tangu majira ya saa 12:30 saa za Afrika Mashariki na Kati, tukaondoka tena na sasa tumerejea tena kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupasha matukio mbalimbali yanayokuwa yakiendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa jiji Dar es Salaam. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, na kukaribisha kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Njoo hapa tuzungumze michezo, kwani ndipo sehemu pekee ambapo tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na hii leo tuko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na sherehe hii ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nikiwa na maana ya Simba Day. Kama unavyoona, shamra shamra zimekuwa nyingi kweli kweli, mashabiki wamekuwa wengi kweli kweli, na wanaendelea kumiminika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nia na madhumuni wanahitaji kwenda kuiona haswa Simba yao ikiwa kwenye muonekano mzuri, muonekano angavu kweli kweli, pale ambako wanapotaka kwenda kuitazama kuelekea kwa msimu wa mwaka 25 26. Inaweza ikawa kwenye michuano ya ndani, lakini pia vile vile kwenye michuano ya kimataifa. Hautoacha kuwataja wawakilishi kutokea katika ardhi ya Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wako wengi, lakini pia habari yako kwanza kaka.
Ewa, salama vipi hali bwana?
Uzima uko poa?
Niko poa mama, endaje?
Wa afya bosi?
Safi heri mama mwenyewe.
Uzima upo?
Ah, uzima upo ndugu yangu.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako, alafu then tutaendelea kupiga story nyinginezo.
Haina shida.
Kitu gani haswa ambacho leo hii kimekuvutia haswa umekuja na kujumuika na wanasimba wenzio kwenye kilele hiki cha siku ya wanasimba Sports Club?
Mimi kwanza Simba naipenda kwanza niko utotoni. Nimependa sana Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ipo kwa ndani ya damu yangu.
Eh?
Ipo kwa damu yangu.
Mjomba.
Kweli?
Kwa nini Simba na wala sisi timu zingine?
Ah, mimi kwa kweli Simba naipenda sana.
Eh?
Mpaka napoingia kaburini.
Eh?
Wala siwezi kwa matimu.
Eh?
Maisha yangu yote hata nifunge mara 70.
Na hata ufungwe?
Mara 70. Simba Simba. Ndio maana kaandika ubaya ubwela.
Kumbe nyuma inachata. Hapa imeandikwa Mr.
Hapo ndio ubaya ubwela.
Toll, ubaya ubwela.
Ndio mwenyewe.
Wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba wanakuambia ubaya ubwela season number 2.
Ubwela. Ndio.
Kwa namna ambavyo umeiona hii jezi zinakimbia kweli kweli madukani. Tuambie haswa, kila unapoitazama hii jezi kuna kitu gani ambacho unakiona hapo kwenye hii jezi unaona hakika mmetendewa haki na mzabuni mkuu ambaye ni Jairut?
Kiukweli Jairuti iko vizuri sana kutengenezaji wa jezi. Jezi ya msimu huu imekuwa ni bora sana. Tena imekuwa ni bora kweli kweli kwa sababu imekuwa ni jezi nzuri. Hata ukienda kuinunua madukani basi kama unavyoziona, inakuwa ni jezi nzuri moja nzuri sana yani. Hata ukivaa, yoyote akivaa anapendeza ile jezi.
Mapema hii leo kama unavyoona hapo, hamasa zimekuwa kubwa, watu wanazidi kumiminika ndani. Hebu nipe kidogo siri ya Simba Sports Club. Wameandika sold out, yani kila majukwaa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kumejaa. Simba haswa ina faida gani haswa? Na mnavyoona mwitikio kama huu, nini ambacho huwa kinawahamasisha sana mashabiki wa Simba Sports
Ah, kiukweli Simba ni timu kubwa sana kuanzia hapo kwa enzi za mababu mpaka anafika leo hii imekuwa ni timu bora sana Afrika. Na vile vile pia uvutio wa Simba, hata msemaji wetu Mohamed Ally yuko vizuri sana kuzungumza.
Club?
Anahamasisha vizuri sana. Kwa hiyo ina maana sisi hatukasiriki.
Umempa
Hata kama tumefungwa lakini tunakuwa tunahamasika na timu yetu, maana tunaipenda sana Simba.
unamfuatilia Ahmed Ally vizuri?
Sana.
Kichwa kiko vizuri?
Eh?
Kichwa kiko vizuri?
Kwa vizuri.
Kichwa.
Kichwa. Maneno yao makosa maneno ya kuongea hao. Sisi hapa kichwa hao. Sio wao tupe kichwa, tunawapa hao vichwa.
Eh? Unaweza kuwapa kichwa?
Tarehe 16.
Eh?
Tarehe 16.
Sio mbali wiki ijayo tunapozungumza.
Kesho kutwa tarehe 16. Tunawapa kichwa wao.
Kichwa kipo.
Na tumeshakula miogo.
Eh?
Na nazi tumeshakula.
Na nazi mmekula.
Hadi mkongo tumeshapaka.
Na kwani wao wanamaanisha kichwa gani?
Tunasubiri kwa hamu. Wanajua wao. Hao wanajua wao. Hiyo kichwa kikitaka tunapatia.
Wao nyinyi mmefikiria kichwa gani?
Kichwa. Che, bana.
Wao walisema wanagonga kwenye kichwa. Nyinyi mmefikiria kichwa gani hasa?
Wao wamesema wanagonga kwa kichwa, wapake mkongo, wale nazi, sisi tunapakia na tutapa kichwa.
Tarehe 16 Simba.
Tarehe 16.
Neno moja labda nikikupa nafasi zungumza na Ahmed Ally, unamwambia kitu gani haswa kuelekea kwenye tamasha hili la leo?
Mimi kiukweli bwana nikikutana naye kwanza nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Sababu nitamwambia mambo mengi sana. Sababu timu yangu naipenda sana.
Neno lako moja kwa wanasimba wenzio ambao bado wanazidi kujongea hapa katika dimba hili la Mkapa.
Neno moja ni kwamba kila mmoja tufurahie leo siku Simba Simba Day, na pia tukijaza uwanja siku ya leo tarehe 17 tujaze uwanja.
Ili tarehe 16 tujaze tena uwanja. Yaani zaidi ya hivi.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakie kila maandalizi mema kuelekea kwenye Simba Day.
Amina amina.
Shukrani sana.
Inshallah inshallah.